Upinzani unatarajiwa zaidi katika mbio za magari ya mwaka huu,hasa baada ya madereva kadhaa kununua magari yenye nguvu zaidi. Gari aina ya Ford Fiesta R5 ni mojawapo magari yatakayokuwepo katika msimu huu. Macho yote basi yatakuwa kwa dereva Hussein Malik aliyekuwa bingwa wa mashindano ya magari ya huko Malindi.
Hussein Malik alianza msimu jana katika nafasi ya kwanza kabla ya kumaliza katika nafasi ya tatu mwishoni mwa msimu huo. Huku zikiwa zimesalia siku chache kabla ya msimu huu kung'oa nanga, azimio lake ni moja tu.
We're hoping for a good season. We're hoping that this year will be our year. We've given it a try, and let's see. This year, everything is in place, and we want to give it our best shot.
Madereva wamezidi kuboresha magari yao na Manvir Bayan atakuwa akimudu gari aina ya Ford Fiesta R5 msimu huu. Inakisiwa kuwa bingwa mtetezi wa mbio za Kisumu Rajbir pia ataendesha R5. Upinzani wa R5 utakuwa ni dhidi ya Mitsubishi Lancer Evolution pamoja na magari aina ya S2000 zinazomilikiwa na Alistair Canva, Carflash Tundo na Quentin Michal.
It's healthy for the competition. We welcome it. We're glad that these kind of cars are coming into Kenya right now. And we look forward to the competition. Even as a competitor, I'd like to see how those cars perform.
Bingwa wa Uganda Ronald Sebuguzi na gari aina ya Mitsubishi Evolution 6 atashiriki katika awamu ya Kisumu pamoja na Waganda wenzake Jas Mangat na Duncan Mubiru.
We'd like to see Safari come back one day eventually, if it does. Yeah, we're hopeful we'll get Safari, and of course, that will boost a lot for our country.
Washiriki wameboresha magari yao, hivyo basi wapenzi wa magari watakuwa na msisimko zaidi msimu huu. Moses Wahisi, KTN Michezo.